Kwa hizo hapo umeandika. Mimi natengeneza tu wewe leo ufanye nini? Shukurani. Sasa leo tunatoa sadaka ya kushukuru kupata nafsi halisi ya Mungu Baba. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Wakati sasa najua wengine nataka kukimbia, lakini ngoja uende ukiwa umeona hiki kitu. Kinachosimama ni majira halisi ya Mungu Baba. Kwa nini? Badala ya kusema siku ya kwanza ni nuru moja halisi ambayo iko Isaya ngapi? Jamani, kuna yule binti anasema sitaki tena kumwacha baba aende peke yake. Nikifundisha mnabaki peke yenu. Siku ya pili utasema ni akili malizia basi jamani, moja halisi. Akili zingine hazipo tena. Isaya ngapi? 40:28 mpaka 30. Haya, siku ya tatu baada ya kusema hivi utasema ni thamani ngapi? Moja halisi ambayo inatokana na Ibrania 8:10 mpaka 11 kwamba sasa hivi wote umeokoka hujaokoka lazima umjue nani? Mungu Baba. Hiyo ndio lango la ngapi? La tatu. Na akili moja ni lango la ngapi? La pili. Na nuru moja halisi ni lango la ngapi? La kwanza. Na baada ya kusema siku ya nne utasema ni majira moja halisi ambayo inatokana na Isaya ngapi? 33:6. Yaani ni majira imara, majira ya wokovu tele, majira ya kumcha Bwana. Majira zingine zote hakuna. Haya, jana tukapata kitu kingine kikubwa ndicho nilichokuwa nafafanua. Baada ya kusema lango la tano au siku ya tano utasema ni nafsi moja halisi. Sasa nikisema moja halisi na maana ni ya nani? Ni ya Mungu Baba. Sasa hapa nimekuonyesha kwamba Mungu amesema katika Malaki 3:6 kwamba huwa hawafanyi habadiliki, lakini katika Wakorinto tumeona hapo. Sasa hapa tuweka Mathayo. Jana mstari gani ulisimama? Mathayo 21:41 mpaka 43. Mungu yuko na kanisa, yuko pia na nini? Na taifa lolote lile unalojua. Wanataka hawataki, wameokoka hawajaokoka, amewasamehe ili aweze kufanyaje? Kukaa katikati yao. Sawa jamani? Haya, na leo sasa badala ya kusema ni siku ya sita, haya umepata nini? Hatima moja halisi. Yaani wote wote watamwabudu nani? Mungu Baba. Hakuna atakayeabudu mti tena, hakuna atakayeabudu ng'ombe, hakuna atakayeabudu Yesu Kristo au Yehova au Mungu wa Elia Mtishbi au Mungu wa majeshi au jua la haki. Wote watamwabudu nani? Mungu Baba. Jamani, tunaelewana? Maana ufunuo huu haujastirika, uko wazi kwenye ubao kabisa. Hatima moja halisi kwa Wakorinto wangapi jamani? Wa kwanza 15:28. Kila kitu kimefanyaje? Kimetiishwa. Baada ya kusema siku ya saba ni kustareheshwa. Pande zote, wala sio kitu kimoja. Mambo ya Nyakati ngapi hiyo? 15:15. Tena kwa kiapo. Sasa hapa nashukuru ni Sishukuru? Mimi leo nimekuja tu na sadaka ya shukrani kwa sababu ya mambo haya kabisa, yanaelezeka, yanaelezeka kabisa, yaani una uwezo wa kumweleza mwingine akaelewa. Kesho nitafafanua zaidi, lakini leo yatosha kujua tuna hatima ngapi? Moja. Na tuna nafsi ngapi? Moja. Yaani hatima ya kufa haipo tena, hatima ya kuugua haipo tena, hatima ya umaskini haipo tena, kwamba baba na mama walikuwa maskini na mimi lazima niwe maskini. Forget, haitatokea tena hiyo. Eh? Baba alikuwa mfupi, lazima na mimi niwe mfupi. Haiko hivyo. Hatima ni gani? Moja. Sasa humo ndani ndio kuna thamani, humo ndani kuna kuabudu, humo ndani ndio kuna uzima wa milele. Hapa naongelea uzima wa milele, uhai wa milele, pumzi ya milele, kuabudu katika roho na kweli milele, thamani ya milele, maisha milele. Ndio nachoongelea hapa. Umilele uko hapa katika nafsi moja ya Mungu Baba na hatima moja. Kila kitu, kama huna hatima, huna maisha. Yaani tunakuwa unatembea tu, anytime unadondoka kwa sababu huna nini? Huna hatima. Maisha yako kwenye nini? Kwenye hatima. Kila unachofanya wewe, kiwe kibaya au kizuri, kiko kwenye nini? Kwenye hatima. Sasa tumepata hatima ya nani? Ya Mungu Baba, ambaye tumekwambia vitu vyote sasa hivi ni vizuri tu. Sasa sijui ni unataka nieleze nini, lakini ndio hivyo sasa. Eh? Mimi nimekuja na sadaka nini jamani, ya shukrani. Sasa mambo haya hayakuwahi kutokea wakati mwingine. Hapa kwa nini ni kustareheshwa pande zote? Nilishafundisha wiki hii kwamba mbele yake katika mstari wa 7, 17 kulikuwa na kitu kinaitwa mahali pa juu. Mungu alishapaondoa. Kwa hiyo kweli ni kustareheshwa pande zote. Sasa wewe hutarudi kwa mganga tena, hayupo. Nafsi ya mganga haipo. Nimekwambia sasa hivi mpaka mbuzi za kafara zinakataa. Hata mlima Kilimanjaro kule juu sasa hivi ukienda kutambika unafanyaje? Unakataa. Kwa sababu nafsi ni ngapi? Moja tu.
Pokea shukurani za moyo wangu.
Tunasimamisha hiyo hatima moja sasa hivi kwa shukurani za levo ya Baba. Sawa, eh? Tunasimamisha hatima moja kwa shukurani za levo ya Baba. Basi simama tufanye hiyo kazi. Naomba kila mmoja kwanza mshukuru Mungu. Baba, nakushukuru na kutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Nakutukuza kwa kuonekana kwa namna ambayo umetokea. Ubarikiwe ni Bwana kwa mambo makubwa ambayo umeyatenda. Nakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako ambayo umetuonyesha siku ya leo. Na kushangilia maana umeonekana kwa namna ambayo imetokea kwa niaba yako. Imekuwa. Nani anaweza kuniambia kwa nini Jana nilichoongea jana na leo, na naye anaweza kuniambia kwa nini leo ndio nataka kufanyia.
Kwa hiyo tumepokea nafsi moja halisi ya Baba.
Hebu mpe mic.
Nashukuru.
Hata kama akili inakataa, utaelewa.
Shika neno. Tunashukuru kwa level ya Baba kwa sababu tumepokea nafsi moja halisi ya Baba. Sasa hatuwezi kushukuru chini ya hapo.
Haya, nafasi amepata. Shukuru mimi.